Naskhu alqiraati waraa alimami fil jahariya, kufutwa kisomo waraa alimami, nyuma ya nani? Ya imamu, fil jahariya, katika swala za jaharia. Swala za jaharia zinajulikana, tukisema hivyo swala za kutokudhihirisha, swala za kudhihirisha, swala za kudhihirisha kusoma kumefutwa, si kusoma Fatiha, kusoma sura zingine. Yani Fatiha iko pale pale, haiondoki. Fatiha iko pale pale, utasoma suratul Fatiha, lakini baada ya hapo utanyamaza kusikiliza qiraa cha imamu. Wa kana qad ajaza, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qad ajaza, kwa hakika alikuwa amejuzisha, lilmuutammina, kwa wale wenye kumfuata imamu, an yaqra'u biha, wasome qiraa, an yaqra'u biha, wasome kile kisomo nyuma ya nani? Waraa al-imam, nyuma ya nani? Ya imamu. Fi salati al-jahariya, katika swala za kudhihirisha. Haithu kana, pale alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, fi salati alfajri, alikuwa katika salatu alfajri, faqaraa, akasoma, fathaqulat alayhi alqiraa, kikawa kizito kwake nini? Kile kisomo. Mtume akawa anasoma lakini akawa anapata tabu kweli. Fathaqulat alayhi alqiraa, kikawa kizito kwake kisomo. Falamma faragha, alipomaliza, qala, akasema, la'allakum, huenda nyinyi, taqrauna, mnasoma, khalfa imamikum, nyuma ya imamu wenu. La'allakum, huenda nyinyi, taqrauna, mnasoma, khalfa, nyuma, imamikum, ya imamu wenu. Qulna, tukasema, naam, ndiyo twasoma, kweli twasoma, lakini hadhan, tunasoma hadhan, kwa haraka, tunasoma kwa haraka ya Rasulullah. Qala, Mtume akasema, la tafaalu, msisome, msisome, illa an yaqraa ahadukum, labda kama anasoma mmoja wenu, bifatihati alkitab, suratul Fatiha. La tafalu, msifanye, illa isipokuwa an yaqraa ahadukum, kama anasoma nani? Mmoja wenu, bifatihati alkitab, kama anasoma suratul Fatiha si tatizo, lakini kuongeza sura nyingine na huku imamu anasoma ni kosa. Fa innahu, hakika, la salata, hakuna swala, liman, kwa mtu ambaye lam yaqra biha, hakuisoma nini? Suratul Fatiha. Fa innahu la salata, hakuna swala, liman lam yaqra biha, kwa yule ambaye haja isoma. Kuna baadhi ya wanawachuoni wamesema kuwa akisoma suratul Fatiha imamu anaposoma ni wajibu watu wanyamaze, kwa sababu Allah anasema wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu, inaposoma Qur'ani fanyeni nini? Isikizeni. Fastami'u lahu wa ansitu, si kusikiza tu, musikilize kisha na mnyamaze. Manake pana amri mbili. Lakini wanasema aya hii aya si nafsi, yani haikuja moja kwa moja, kwa sababu aya inazungumzia kisomo nje ya swala. Pamoja, aya inazungumzia kisomo nje ya swala, lakini hata kama tufanye kuwa hiyo aya inazungumzia nini?
Ndani ya nini? Ya swala. Lakini aya haijatuambia kuwa tukisoma swala yetu itakuwa imebatilika. Aya haikusema hivyo, si ndivyo? Lakini hadithi ya Mtume nasema yule ambaye hatosoma swala yake itakuwa imebatilika. Sio, inaeleweka hapo? Yaani hii aya tukisema inakusudia kisomo ndani ya swala, lakini aya haijatuambia kuwa tukisoma kisomo ndani ya swala, swala yetu itakuwa imefanya nini? Imevunjika. Aya haikusema hivyo. Aya imesema tunyamaze tu, lakini hadithi ya Mtume iko wazi, imesema ya kuwa ambaye hatosoma Suratul Fatiha swala yake itakuwa hana. Kwa hiyo wanasema kile ambacho ni mantuku, mantuku ni kile kilichotamkwa na hadithi moja kwa moja kinatangulizwa kuliko kile ambacho hakikutamkwa na hadithi. Hadithi yenyewe imetamka asiyeswali, asiyesoma Suratul Fatiha huyo atakuwa hana swala. Kwa hiyo mnaposwali lazima msome Suratul Fatiha. Thumma nahahum, kisha Mtume pia akawakataza anil qiraati kulliha, akawakataza na visomo vyote, fil jaharia, katika nini? Swala za jaharia. Wadhalika, na hilo, hinama, pale ambapo kwamba inswarafa, alipomaliza, min salati jaharin, katika moja ya swala za kudhihirisha. Wadhalika, na hilo, hinama, pale ambapo kwamba inswarafa, alipomaliza, min salati jahri, katika swala za kudhihirisha, fiha, ndani ya swala hizo, bilqiraa, za kudhihirisha nini? Kisomo. Wa fi riwayati, katika riwaya imekuja annaha salatu subhi, kwamba swala hii ilikuwa ni swala ya asubuhi. Alipomaliza faqala, akasema hal qaraa ma'i minkum ahadun anifan, je, alisoma pamoja na mimi yoyote hivi punde? Kuna siku Mtume aliswalisha salatu subhi, alipomaliza akauliza hal qaraa ma'i, je, amesoma pamoja na mimi, minkum, miongoni mwenu, ahadun, yoyote, anifan, hivi punde? Faqala rajulun, mtu mmoja akasema naam, ana ya Rasulullah, mimi nimesoma. Na huyu bwana wakati anasoma alikuwa ananyanyua sauti, ilikuwa kidogo inasikika. Faqala, Mtume akasema inni aqulu, Mtume akasema mimi nilikuwa najiuliza, nasema mali unazi'u, kwa nini mimi ninashirikiana na watu katika kusoma? Kwa nini ninashirikiana na watu katika kusoma? Yani anajiuliza kwa, yani maana yake ni kuwa yeye anaposoma imamu hatakiwi kushirikiana na nani? Na watu huku nyuma katika kusoma. Qala Abu Huraira, sema Abu Huraira, fantaha nnasu anil qiraa, wakakoma watu kusoma, maa rasulillahi, pamoja na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallama, fima jahara fihi rasulullah, fima, katika eneo ambalo kwamba jahara fihi rasulullah, Mtume alikuwa anadhihirisha bilqiraati, kisomo chake. Fantaha nnasu, wakakoma watu, anil qiraati, kusoma, maa rasulillahi, pamoja na Mtume, fima jahara fihi rasulullah, katika maeneo ambayo Mtume anadhihirisha kisomo. Hina sami'u dhalika, pale waliposikia mafundisho hayo, min rasulillahi, kutoka kwa nani? Kwa Mtume, kwamba imamu anaposoma nyinyi nyamazeni. Labda ile hadithi ya kwanza natuambia labda nini? Suratul Fatiha. Wa qara'u fi anfusihim sirran, na wakawa maswahaba sasa wanasoma fi anfusihim, katika nafsi zao, yani wanasoma kwa siri. Wa qara'u fi anfusihim sirran, wakawa wanasoma kwa siri, fima, katika zile swala ambazo la yajharu fihi al-imam, imamu hadhihirishi nini? Kisomo. Ikawa wao wanasoma kwa siri. Wajaala, na Mtume akajalia, al-insata, kule kunyamaza, liqiraati al-imam, Kwa ajili ya kisomo cha imam, min tamami, ni katika kutimia, alitimamu bihi, kumfuata nani? Imam. Ni katika kutimia kumfuata imam. Min tamami, ni katika kutimia, alitimami bihi, kumfuata imam. Faqala, Mtume akasema, innama ju'ila alimamu, hakika amefanywa imamu kuwa ni imamu, liyutamma bihi, ili afuatwe, ili afuatwe. Fa idha kabbara, akipiga takbira, fakabbir. Hizi fau zinaitwa fau taaqibia. Manake fa idha kabbara, akipiga takbira, fa baada ya kupiga takbira na nyinyi ndio mupige takbira, sio takbira zenu ziafikiane na takbira za imamu, ni kosa au kumtangulia imamu. Wa idha qaraa, na anaposoma fa ansitu, baada ya kusoma nyinyi nyamazeni. Kama jaala, kama Mtume pia alivyojalia alistimaa lahu, kumsikiliza imamu, maghniyan, jambo hilo linamtosheleza maamuma, anil qiraati, kusoma, waraahu, nyuma yake. Jaala alistimaa lahu, Mtume akajalia kumsikiliza imamu maghnia, jambo hilo linatosheleza, anil qiraati waraahu, kusoma wapi? Nyuma yake. Faqala, Mtume akasema, man kana lahu imam, yule ambaye ana nani? Ana imamu. Man kana lahu imam, yule ambaye ana imamu wake. Faqiraatul imami lahu, kiraa cha imamu wake, qiraatun, ni kiraa chake, kisomo chake ndio kisomo cha imamu wako, yani ndio kisomo chako. Hadha fil jaharia, hukumu hii ni katika zile swala za nini? Za jaharia ambazo imam anadhihirisha kisomo. Malizie mlango wa mwisho. Wujubu alqiraati fi sirriya, wajibu wa kusoma katika swala za nini? Za siri. Katika swala za siri ni wajibu watu wasome. Wa amma fi sirriya, ama katika swala za siri, faqad aqarrahum, Mtume aliwakubalia maswahaba ala alqiraati fiha, kusoma qiraa katika nini? Katika hiyo swala. Faqala Jabir, anasema Jabir, kunna naqra'u fi dhuhuri wal asri, ilikuwa twasoma katika swala ya dhuhuri na swala ya alasiri, khalfa al-imam, nyuma ya imam, fi rak'ataini al-ulayaini, katika rakaa mbili za mwanzo, bifatihati alkitabi wa sura, ilikuwa twasoma suratul Fatiha na sura katika rakaa mbili za nini? Za mwanzo, suratul Fatiha na sura nyingine. Wa fil ukhrayaini, na zinginezo zile mbili za mwisho, bifatihati alkitabe, atasoma nini? Bifatihati alkitab. Yani zile raka mbili za mwisho mtu atakuwa anasoma nini? Suratu al-Fatiha peke yake bila kusoma na kuongeza sura nyingine. Wa innama ankara tashwisha alayhi biha, wa innama, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam ankara tashwisha alayhi, alipinga ushawishi, biha, katika hiyo swala, katika nini? Katika hiyo swala. Wadhalika, na hilo la kupinga, hina salla dhuhura, pale aliposwali dhuhuri, kuwasalisha dhuhuri, biashabihi, masahaba zake, faqala, akasema, ayyukum qaraa, ni yupi katika nyinyi amesoma Sabbih isma rabbikal a'la. Wa innama ankara tashwisha alayhi, na hakika Mtume alipinga ushawishi juu yake, biha, kwa hicho kisomo ambacho anakisoma nani? Mtu. Wadhalika hina, na hilo la kupinga ni pale ambapo swalla dhuhura, aliswali dhuhuri bi ashabihi, na masahaba zake, fakala, kisha akasema, ayyukum qaraa sabbih isma rabbikal a'la, nani aliyesoma sabbih isma rabbikal a'la? Faqala rajulun, mtu mmoja akasema, ana, mimi hapa. Walam aridu biha illa alkhaira, na wala sijakusudia isipokuwa nimekusudia nini? Kheri. Kusoma kwangu suratu Al-Fatiha, sabbih isma rabbikal a'la, sijakusudia au sikutaka isipokuwa nimekusudia kheri. Faqala, Mtume akasema, kad araftu anna rajulan, Mtume akasema mimi nilikuwa nimejua kabisa wakati anaswali, sababu alisikia kuna mnong'ono huko nyuma. Sasa ule mnong'ono ukawa unamchanganya Mtume katika kusoma. Na Mtume akasema kad araftu, mimi nilitambua, anna rajulan, hakika huko nyuma kuna mtu khalajaniha, yani amenichanganya na hicho kisomo chake. Khalajaniha, amenichanganya na nini? Na hicho kisomo chake. Wa fi hadithin akhar kanu yaqrauna khalfa an-nabi, masahaba walikuwa wakisoma nyuma ya Mtume, fayajharuna bihi, kisha wanadhihirisha kisomo chao. Fayajharuna bihi ay alquran, wakawa wanadhihirisha ile Quran. Faqala, Mtume akawaambia, khalaqtum alayya alqurana, mmenichanganyia nini? Quran. Yani mnasoma na mimi ninasoma huko, mnanichanganya kwenye Qur'an katika kusoma. Wakala, na akasema, innal musalliya, hakika yule mwenye kuswali, yunaji rabba, huwa ananong'ona au anazungumza na Mola wake. Falyanzur, basi atazame, bima yunajihi bihi, kwa kitu gani anazungumza naye. Ndio iko hadithi Mtume anasema, mmoja wenu asiamke usiku akaswali afu ana usingizi, inawezekana ukamtukana Allah bila kujua. Elewana? Usiamke usiku ukaanza kuswali una usingizi. Yawezekana mfano wa dhuhuri imekaribia, halafu mtu ana usingizi. Hapa nazungumza kwa mujibu wa vitabu vyetu vya Kishafi. Mtu ana usingizi na dhuhuri imekaribia, anaruhusiwa kulala, anaruhusiwa kulala mpaka ile manake ile jamaa ikampita, lakini kabla ya wakati wa swala ya nini ya dhuhuri kumalizika, aamke aje aswali. Na iko hadithi Mtume anasema hivyo, yule ambaye kwamba ana usingizi, Mtume anasema akalale kwanza, ili baadaye akiamka awe na uchangamfu. Hizi sunna ziko, inawezekana ndizo zikizungumzwa hapo tukaziona ni ngeni, lakini ziko. Sharti tu ule muda wa swala usitoke. Inawezekana ukaweka alam ukalala, kama ni saa 6 ukaona dani, yani una usingizi, unaona hata nikienda kuswali sitosimama vizuri kwa khushu, basi pumzika kidogo, ili baadaye ukiamka uwe na nini, na uchangamfu. Hiyo inaruhusiwa. Sio mtu na usingizi wake anajikokota tu, sio nenda kuswali tu tukatekeleze wajibu. Yote yale yamewekwa ili mtu anapokuja katika swala awe na khushui, swala yako iwe imejaa utulivu. Na Mtume aliingia nyumbani kwa mwanamke mmoja, yule mwanamke alikuwa ameweka bembea, akiswali akichoka anajilaza kwenye ile bembea anabembea kidogo, anastarehe, akimaliza anarudi kuswali.
Mtume akasema sasa vya nini vyote hivi? Akalale, kisha akiamka aswali alichokipata katika wakati. Sasa mtu usiku mzima wewe. Na hata kuna sahaba, simkumbuke jina tu, yule sahaba alioa baada ya yaani ni ibada tu, ibada tu, ibada tu. Sasa ameoa na leo ndio usiku wa kwanza wa ndoa yake, lakini mke yuko chumbani, jamaa anapiga rakaa tu. Jamaa anaswali tu, anaswali tu mpaka asubuhi. Mwanamke akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwita yule sahaba akamwambia, wewe unafanya nini wewe? Kila kitu, wa inna fil jasadika alayka haqqun, mwili wako wenyewe una haki, mkeo ana haki, kila mtu mpe nini haki yake. Kwa hiyo Mtume akamwambia, nenda kwanza kalale na mkeo, hizo ibada hebu kwanza ziache, kwa sababu ile ibada yenyewe pia ni muhimu. Sasa mtu asije akaona kwamba labda Uislamu ni kuswali tu, ni kuswali tu. Kuna wengine mpaka tunasema, baadhi ya mtu anasema bwana mimi ni zuhudi, lakini watu wanajua uzuhudi labda maana yake uchafu. Yaani mtu ana kanzu na spilling, ile spilling yani ina nesanesa hivi, yaani mtu anaona ile ndio uzuhudi. Mtu havai vizuri, manukato hapaki, akiulizwa bwana, adunia mataa bwana, dunia ni starehe, wa mal hayatu dunya illa matao. Hapana shekhi, vitu vizuri kuleni, tumieni. Mtume mwenyewe anasema mimi ni mtume wenu, alafu mimi ni mcha Mungu zaidi kuliko nyinyi, ninaoa, ninakula, ninafanya starehe. Wewe ni nani? Kwa hiyo Uislamu haujafungwa tu, yani watu wawe madarueshi tu, yani mabedui wao na mambo ya dunia wako mbali kabisa. Uislamu hauko hivyo. Uislamu anatakiwa wawe katika masala ya, yani kila kitu watakiwa tuwe mbele, sio kila kitu nyinyi mko dubu huko hamuonekani, haipendezi. Kwa hiyo Mtume anasema falyanzur bima yunajihi, mtu aangalie nini anazungumza na Mola wake. Wala yajharu ba'dukum ala ba'dhin bilquran, wala wasidhihirishe baadhi yenu kwa wenzao nini Qur'an. Yani mwenzako anasoma hapa, anaswali, anasoma labda anadhihirisha, na wewe ukawa unaswali unadhihirisha. Kwa hiyo maana yake sauti zenu zinagongana. Wakana yaqulu, na alikuwa anasema, man qaraa harfan min kitabillah, mwenye kusoma herufi moja tu kwenye kitabu cha Allah, falahu, ana yeye bihi, kwa herufi hiyo, hasana, ana jema moja. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na atapata jema mara 10 mfano wake. La aqulu, sisemi alif lam mim harfu, kwamba alif lam mim ni herufi moja, hasemi hivyo. Walakin alifun ni herufi, na lam pia ni harfu, na mimu ni nini? Kwa hiyo unaposema alif lam mim, maana yake umechukua thawabu ngapi? 30. Hii ndio Qur'an. Maana yake hadithi hazilingani na Qur'an. Mtu akisoma hadithi atapata zile thawabu za ujumla tu, kama ataandikiwa 5 kwa ujumla sawa. Lakini Qur'ani kila herufi moja unaosoma unaandikiwa, tena unaandikiwa na unapewa na mazidi. Sasa wengi sisi tunashindwa tu kujua umuhimu wa nini Qur'ani. Ingekuwa shekhe kila siku asoma juzu hii moja tu hivi, ingekuwa kwenye akaunti yako unaingiza mangapi? Kila siku unaingiza tu. Ukifa hii Qur'ani itakuja kuombea. Ya Rabbi, huyu bwana alikuwa akisoma sana, alikuwa akinisoma, alikuwa haniachi. Lakini tofauti na hivyo, yani mtu hasomi. Na hata Mtume anasema siku ya Kiyama mwenye Qur'ani ataambiwa ikra wartaqi fa inna manzilataka hiya akhiru ayatin minka taqra, au kama qala. Ataambiwa yule anaye mtu wa Qur'ani, soma ulichokuwa nacho, na kila aya unayosoma unapanda daraja. Kwa hiyo daraja ya mwisho utakayofikia ni ile aya ya mwisho uliyohifadhi.
Kwa hiyo kama una aya zako tatu utaishia daraja ya tatu. Mwenye aya 10 ataishia daraja, mwenye 100 hivyo hivyo, mwenye 50 hivyo hivyo. Daraja utakaofikia ni kulingana na kile ulichokichukua katika nini? Katika Qur'an. Kwa hiyo asihifadhi sasa, huyo atapambana na hali yake, Sheikh. Atapambana na hali yake. Si lazima uhifadhi msahafu mzima, lakini tujalie wewe juzu amma umepiga yote, Bakara nini, Tabaraka, siku ya kiyama Sheikh unashindwa kuchukua daraja yoyote ile. Maana kuna mtu yeye anaona labda peponi ya Rabbi mimi yani nisogezo sogezo tu japo nikiwa mwisho mwisho huko. Inawezekana ukakosa hata uko mwisho Sheikh, katupwa motoni huko. Muombe. Mtume anasema mnapoomba pepo muombe ile pepo ya juu kabisa. Idha sa'altumullaha aljanna fas'alu firdausa fa innahu a'la jannatihi, kwa sababu ndio pepo ya juu kuliko pepo zote. Kama hutofika huko, huenda Allah kwa huruma zake akakushusha shusha humo, ukaenda huku labda na huku na huku. Umeelewana? Lakini usiombe tu kwamba bora tu niende peponi bwana. Na kuna watu wanasema mimi bwana, ninyi nendeni peponi, twajua tu sisi watu wa motoni mtakuja mtuombe moto ili mkachome mahindi. Kuna watu wanasema maneno hayo Sheikh. Mtu alikuwa akisema maneno hayo. Sasa huyo motoni sijui atakuja kusema tunayo maneno. Muombe Allah atuepushe, kwa sababu siku moja ya kule ni sawa na miaka 50,000. Wewe uambiwe tu Allah aseme wewe kwa makosa yako kijana utaenda motoni siku moja. Una miaka mingapi? 50,000. 50,000 unaungua tuna ibilisi huko ndani. Aseme unaenda wiki. Unafanyaje? Yaani tusione ni mchezo, tusione ni mchezo hadi masala makubwa. Yaani ndio hata Allah subhanahu wa ta'ala asema wa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Mtume anasema yoyote yule ambaye atahesabiwa ajue kabisa kichapo kinamhusu. Yoyote yule, fasawfa yuhasabu, atahesabiwa hesabu nyepesi. Hesabu nyepesi, sio hesabu ya kwenda peponi, atahesabiwa hesabu nyepesi. Ndio maana Mtume akasema mnapoomba pia pepo muombeni Allah waingize peponi bila ya nini? Kwa sababu mwenye kuhesabiwa ataadhibiwa. Maana lazima usafishwe. Peponi hawaendi watu wachafu. Likuwa ukipiga mashine unaambiwa shekhe mtulia kwanza. Mashine ulipeleka wapi? Ambia kwanza hebu masaa hapo kwanza. Hayo masaa hayo itakuwa ni miaka 1000. Watu wanakula neema huko na mahuru laini. Kuna wengine watatoka motoni, Mtume anasema wamekuwa ni qahman fahman, yani ni makaa. Yani wajua kaa lile weusi, mtu atatoka motoni ni kaa la moto, yani ni kaa kwa weusi, haonekani, ni kiza kitupu. Ndio atatolewa sasa, atanawishwa kwanza, atasafishwa. Nasallallahu alafiyata wassalam.
Amin.
Sura iko hivyo Sheikh, iko hivyo. Watu watatoka katika sura hiyo.